Baba Nabii Samson Mboya wa huduma ya Hema ya Kinabii Tanzania. Mahali popote unafuatilia, mahali popote unapotazama kupitia simu yako ya mkononi, unapitia kompyuta au runinga yako, nachukua nafasi hii kipekee sana kwa ajili ya kushiriki ile kongamano kubwa kabisa la kanisa na uchumi. Kama nilivyosema kwamba limebeba ujumbe wa kanisa na uchumi kwa sababu tunahitaji watu wa Mungu kufanikiwa. Ndio maana tunataka sasa watu waweze kufundishwa juu ya uchumi. Na kama nilivyosema, mimi nitafundisha neno la Mungu linaongea nini juu ya uchumi wa mtu wa Mungu. Neno la Mungu linaongea nini juu ya uchumi? Maana yake hatutaki kwamba chukua vyote niachie Yesu. Hapana, hapana. Tunataka kama vile ambavyo neno la Mungu linasema kitabu kile cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8, pesa sio ya mwanadamu, mali sio ya mwanadamu, chochote kile unachokiona ni cha Mungu. Kwa hiyo kama ni cha Mungu, maana yake tunatakiwa watu wa Mungu wafurahie, kwa sababu sisi ni warithi wa vitu vya baba yetu wa mbinguni. Mungu tunamuita baba kwa sababu yeye anatuhudumia kama baba. Ndio maana sala ya baba yetu ile katika Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9 anasema, baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kama ukiangalia kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa ninawazia mawazo yaliyo mema.